Which is quite low.
Yes.
When you compare.
Yeah, very old.
COVID-19 is a very serious disease. It's not a killer disease, it's a serious disease because its spread can really strain our health facilities and our budgets. But even as we combat COVID-19, there is another bigger impact, and that is the economy. Because there is a danger of the economies of poor countries like Kenya shutting down. If they shut down, we're in deep trouble. This is because we do not have a cushion, unlike other places. In Australia, in Canada, in the US, they are giving each household about 100,000 shillings per household as a cushion. Kama hujaenda kazini, umeacha kwenda kazini, kuna pesa inakuja. Businesses are being given tax breaks, wasilipe taxes. Even other countries are giving money to businesses. Ndio ile pesa wanapoteza, wasipoteze. Hapa kwetu tunapata ng'o. Kama hufanyi kazi, haukuli. Kama hukuli, unalala njaa. Italeta shida. So mambo ya kiuchumi ni jambo la maana sana. We are in the process of procuring different items. We want to be able to procure sanitizers. We want to be able to procure those personal kits that protect our health workers. We like to procure about 10,000 of them because you only use them once, you can't use them again. We've also are looking at other ways of improving our health facilities. And Cabinet today approved a budget of 100 million as an emergency fund for our Ministry of Health to be able to spend the money to undertake several of the works that are required at this particular time. The money also includes special allowances for our health workers who will be working under very different difficult conditions, so that they need to know that we care about them. They're in the front line, they are spending time and committing themselves. Sisi hapa Machakos tutajikinga. Kazi ya watumishi wa umma utaendelea kama kawaida. We must provide services to our people who need those services so they can be able to make money, have money in the pocket, ndio waendelee na maisha, ndio waweze hata kujikinga. Mtu akiwa mgonjwa can afford to get into a car to go to hospital. We will be reviewing our positions every 2 to 3 days. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano mwingine Alhamisi, we'll look at the national and we'll be able to review our position as we look at the infection rate and what is happening. Lakini kwa hivi sasa ofisi za serikali za Machakos zimefunguliwa. Namba mbili, I'm asking all businesses in Machakos County to remain open. Factories remain open. Biashara remain open. Construction sites remain open. But you need to put in place measures to protect your workers. You need to have points where people can wash their hands every few minutes. You need to have sanitizers. You need to space people as they are working. You need to have a way of measuring people as they come in. Kama mtu yuko na homa kali, yuko na fever, unamwambia nenda ukapimwe kabla hujarudi kazini. Let's protect the ones who are there, but let us continue working and keeping our people employed. And we'll continue reviewing this. I'm just using basic common sense. Tumeangalia mahesabu. Tumeongeza mahesabu. If we have a lockdown in Machakos for 3 months, we will lose about half a billion shillings in revenue alone. That means we are not able to get that money to buy medicine. We are not be able to collect garbage, which means people wataanza kupata typhoid na magonjwa mengine. We will not be able to supply water. We will not be able to provide salaries to our people. So more economic problems unless the national government is going to tell us, okay, fungeni kila kitu, shikeni half a billion shillings within the next 3 months. Then we'll be okay. Within a year, to estimate, we'll lose about 2 to 3 billion shillings. Kama national government asema shikeni 3 billion, fungeni kila mahali, tutaweza kucushion, hiyo ni sawa. Lakini in the absence of that, we have to make do. As leaders, we have to be able to think critically across the base. Na mimi naambia serikali ya Uhuru Kenyatta, nataka kumrudishia asante Uhuru Kenyatta, serikali yake wamesonga kwa upesi sana katika mpangilio wa kupigana na coronavirus, and they have done a wonderful job.
And we are well prepared, and Kenya nafikiri itakuwa vizuri sana because of the work they have done. Lakini vivyo hivyo tunapaswa kuwa na mikutano ya kudiscuss the economy. Cushion. Our economy is not elastic. Iko very fixed. Kama hakuna pesa inatoka mahali, watu wataumia. And it's critical. Let me give you an example. Mavoko here have 250,000 people in Athi River who are employed. If we say let's shut down the factories in Machakos County, 150,000 people automatically who earn a daily wage, they are not paid per month, wanalipwa kila siku, will not earn. Huyo mtu ataenda nyumbani, hajalipwa siku hiyo, bibi yake ameambiwa asiende sokoni, akae nyumbani kwa sababu kuna COVID-19, hajanunua mboga, baba anaingia kwa nyumba, hana pesa leo, kesho, watoto wako shule, wako hapo wanakula, nothing is moving. After one week, what happens? Landlord anataka pesa, alipe nyumba ama mtoke nje. Within 2 weeks, I can assure you, you'll see tires burning and buildings burning, and there'll be a surge in crime. So we need to have a balancing act ya kusema ndio ugonjwa uko, lakini pia tuchunge uchumi wa Kenya, because uchumi wa Kenya ukididimia, watu watachomana, kwa sababu mtu hawezi kaa njaa wiki mbili, watoto namwangalia, naone gari ikipita ataisimamisha, abebe kile kiko ndani hiyo gari ya mwenzake. So it's a balancing act. So I'm urging this country to think about our economy and how to do it. And kama ni budget itatolewa kwa national government to cushion us as a country, we need to do that. Hii ugonjwa pia ni mzuri hivi, inatufunza adabu, kwa sababu sasa hawa wadosi wetu wakiwa wagonjwa wanaenda London, wanaenda sijui wapi, wanaenda India, wanaenda mtaenda wapi sasa? Mnatibiwa hapa. So viongozi, we must take care of our health system. Si kila wakati mtu akiwa mgonjwa anakuwa shipped South Africa, anakuwa shipped India, anakuwa shipped America. Hapana, we need to fix our health facilities so that you don't go. Maskini na tajiri, coronavirus imesema unakaa kwenyu. Kwa sababu nobody will accept you in London right now. Nobody will accept you in India. India imefungwa. Mtibu Kenya. Kama ni surgery tuanze kufanya Kenya. Kama ni cancer treatment tufanye Kenya. Kama ni nini tufanye Kenya, ya matajiri na maskini. Si tukuwe na nchi kuna matajiri wanaenda ng'ambo, maskini wanabakia hapa. So hii coronavirus, it is an opportunity for us to learn ya kwamba hii system tumekuwa nayo kutoka uhuru, since independence, ya matajiri kuwa matajiri, maskini kuwa maskini. Unakuta tajiri kukiwa na pothole, badala ya kuziba pothole ananunua gari kubwa. Healthcare, badala ya kumake sure kuna oxygen plant, kuna enough funding ya healthcare, kuna madawa, kuna efficiency, akikuwa mgonjwa anapelekwa Washington DC. Hakutaki Washington DC saa hii. Huwezi enda Singapore, huwezi enda Italy, huwezi enda mahali, utakuwa na sisi hapa. Kama tunakufa, tunakufa na wewe. Kama tunaishi na ile shopping mall ambayo haita supply sanitizers ama mahali ya kuoga watu wakiingia na watu wakitoka, we will shut it down. So the owners of shopping malls should know that they need to provide sanitizers, they need to provide hizo water points za kuingia na kutoka. So that is important. One way in, one way out.
Is 2%.
Which is quite low.
Yes. And it's for, yeah, very old.
When you compare
Ambia watu, how do you just jump into conclusions like that? Sinema tengeneza, boss.
Our trained staff